Sasa wale bwana wale watafuta kijio, hawana jini yoyote. Athalithu, tatu, al-imanu bil uluhiyya, kukubali na ukaelewa ukasoma ukafahamu nini maana ya uluhiyya. Ai, maana yake ni kwamba bi annahu wahdahu, yeye yuko peke yake Allah, al-ilahu, muabudiwa. Nini maana neno muabudiwa? Bado halijakaa sawa. Sisi huwa tunalitafsiri tukaliweka hapo muabudiwa, tukaona lishakaa sawa, bado halijakaa sawa. Nini maana kuabudu? Muabudiwa, mpangaji wa ibada, mpangaji wa taratibu za ibada, mpangaji wa sheria na hukumu, mpangaji wa taratibu za maisha. La sharika la, hashirikishwi kwenye hivyo. Usichukue vyengine visivyokuwa vya kwake yeye katika vitu hivyo. Ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, usichukue vingine visivyokuwa vya kwake yeye. La sharika la. Wal ilahu, na neno ilahu bimaana almaluhu, fi'lu ni ism mafuulu, ay almaabudun, mwenye kuabudiwa, hubban, kwa mapenzi kabisa, wa ta'dhiman, na kutukuza. Unampenda, kwa hiyo huchukui kitu chochote isipokuwa kutoka kwake yeye, kwa yale mapenzi yako uliyokuwa nayo na umtukuzaji unavyomtukuza. Huwezi kuchukua chengine kwa mwingine isipokuwa yeye. Lakini ikiwa una tabia ya kuchukua kwa wengine asiyekuwa yeye, maana yake una mapenzi ya uongo. Huwezi kama mama nyumbani unamwambia unampenda, halafu akikuagiza chipsi humpi. Ha? Nataka kileja humpi, nataka kanga humpi, lakini ukakumsifia kumpenda, eh? Atasi ilahu wa tadhhiru hubbahu, unamuasi Allah kisha unadhihirisha mapenzi yake. Hadha fil qiyasi badii, hili halikubaliki kisheria. Unaambia mke wangu nakupenda, ngumi ya kichwa. Mke wangu nakupenda kweli kweli, mie teke. Mke wangu nakupenda, chakula humpi, hata kuelewaje? Hadha fil qiyasi badii, jambo hili halikubaliki kiakilini, halikubaliki kisheria. Innal muhibba liman muhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa yule anompenda anatii, anakuwa mtiifu, mpole kabisa. Ikifika saa 2:30 hujaonekana nyumbani, ukipigiwa simu unapapatika, nipo hapa nafika sasa hivi, fumba macho, ukifumba nishafika. Maana wampenda mpenzi wako, au sio eh? Wakala Allahu Ta'ala, Allah amesema wa ilahukum ilahun wahidun, muabudiwaji wenu mnayetakiwa kumwabudu ni muabudiwa mmoja. La ilaha, hakuna mpangaji wa ibada, hakuna mpangaji wa taratibu za ibada, hakuna mpangaji wa sheria wala hukumu, hakuna mpangaji wa taratibu za maisha illa hu, isipokuwa yeye ndo apange hivyo vitu. Akikupangia mwingine asiyekuwa yeye vitu hivi, we unakuwa mshirikina. Arrahman, tena yeye ni Rahman, kwa hiyo yeye ndo anofaa kwa sababu yeye ni Rahman. Nini maana ya Rahman? Yarhamun kullu man fil ardhi, anatoa rehma kwa kila aliyekuwa ardhini. Bil arzaqin mukhtalifa, kwa kuwapa riziki tofauti tofauti. Ndio maana neno Rahman.
Hakuna Rahmani hapa hata mmoja isiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukasikia mtu ana tabia kusaidia vipi, hawezi kufikia Rahman. Rahman maana yake anatoa riziki mpaka kwa funza aliye ndani katikati ya kigogo cha mnazi, katikati ya shina la mkarafuu. Anatoa riziki mpaka kwa samaki aliyepima 200. Anatoa riziki kwa ndege aliyekuwa hana shamba wala hana kisu. Yeye ndo Rahman. Kwa kuwa yeye ndo Rahman, basi la ilaha illa hu. Mwingine akitaka na yeye apange ibada, apange taratibu za ibada, apange sheria na hukumu, apange taratibu za maisha, awe Rahmani. Sio kwa sababu kushaimba, kushapata pesa zako za kuimba na unga, halafu unakwenda kukaa wala na mayatima. Ukishakula na mayatima tena unataka wale mayatima uliokula nao uwapangie taratibu za kuishi, uwapangie wewe, eti kwa sababu umewapa chakula. Wewe sio Rahman. Hufai kupanga ibada, hufai kupanga taratibu za ibada, hufai kupanga sheria na hukumu, hufai kupanga taratibu za maisha, hufai kupanga hata utaratibu wa kutema mate, hufai. Hata utaratibu wa kubaua hufai kupanga, ukamwambia watu mtabaua hivi kuanzia sasa, hufai kupanga. Achilia mbali kulala, kuvaa nguo na mambo mengine, hata vile kutema mate hufai kupanga taratibu hizo. Allah ndiye aliyepanga mpaka kutema mate, utatema vipi? Na hakuna katika maisha yako, katika vitu vyako, katika activities zako, katika muamala wako unaofanyiana na wote utakaofanyiana nao, ila kuna mafundisho ya Allah. Ukiyafuata unayafuata, ukiyaacha unayaacha tu, ama kwa makusudi au kutokuyajua. Lakini hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu ambacho hakina mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu hicho, ni yeye tu. Lakini pia ukijua kwamba yeye ni Rahman, pia jua kwamba yeye ni Rahim. Ameyaweka haya maneno yamepangilika vizuri kabisa. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa hu arrahman arrahim. Haya maneno yamepangilika vizuri kabisa. Ukishakujua kwamba yeye ni Rahman, vyote viumbe hapa anavipa riziki, jua kwamba yeye ni Rahim. Nini maana ya Rahim? Rahimu maana yake ni kwamba atatoa riziki, atatoa rehma kwa wale watakaokuwa wema tu siku ya Kiyama, waliokuwa walikwenda kinyume na haya maneno ya huku nyuma. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa hu, waliokwenda kinyume na maneno haya wakawa wao wanawaabudiwa wengine, wanawapangia ibada, wanawapangia taratibu za ibada, wanawapangia sheria, wanawapangia hukumu, wakafanya hivyo, basi wajue kwamba siku ya Kiyama hawatapata rehma za Allah, maana wao wamekwenda kinyume na haya maneno. Asema wa ilahukum, mpangaji wenu wa ibada, ilahun wahidu, ni mpangaji mmoja. La ilaha, hakuna mpangaji wa hivyo vitu, illa hu, isipokuwa yeye. Yeye hapa duniani hata ukenda kinyume naye ukamwacha, ukawatafuta wengine wakakupangia ibada, ukatafuta wengine wakakupangia sheria na hukumu. Maana wengine hujiuliza, basi kama ninavyofanya sivyo, mbona napata riziki nyingi? Anajiuliza, mbona siumwi? Mbona tajiri? Mbona nafanikiwa sana? Anajiuliza vitu kama hivyo. Yeye Allah hata ukenda naye kinyume kwa hapa duniani, yeye ni Rahmani, na kila ukienda kinyume naye ndiyo anakupa zaidi, ili uende kinyume zaidi.
Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Muhammad, usione shida, kwa sababu kwa kweli inakuwa inauma kwamba we unahangaika, unamtii Allah, unamtetea, unafanya dawa, unateswa huku na kule, lakini masikini hatari. Lakini kuna mijitu mishenzi mihuni inamuasi Allah kada nasi, kila dunia nzima wanamuona yeye kwa kumwasi Allah, lakini lina mipesa. Ukaanza kusema au mie si nimekosea, isijekuwa mie naona navuna burutwa burutwa tu, mbona fulani tajiri. Fala tujibuka amwaluhum, Allah anamwambia Mtume, zisikubabaishe mali zao kabisa, zisikubabaishe ukawa unajiitilia wasiwasi kwamba lakini zisikubabaishe. Wala auladuhum, wala watoto wao wasikubabaishe kwamba wewe watoto wao wana watoto wengi, wewe una watoto kidogo na hao kila siku wanakufa. Wasikubabaishe. Haya, kwa nini? Allah anamwambia innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha, Allah ataka awaadhibu kwa hao watoto wao na mali zao. Allah ataka kutumia hivi tu hivyo kuwaadhibu wao. Ni adhabu kweli, na ukitizama wengi wa wale wenye mali basi wako kwenye adhabu. Wengi wa wenye mali wako kwenye adhabu. Mtu anaamka saa 7 za usiku anashuka, vipi, nimeota duka langu linaungua, twende twende. Siku moja bosi wetu si alitutoa usiku saa 8, nimepigwa simu na nakaa huku nikatoka nikaenda mjini, kaota duka la ungua. Tulipokwenda wala haliungui. Si adhabu kitu gani? Mara mtu mapresha maBP hachanganyi kwa kufikiria mali isije ikaondoka. Allah anasema hivyo, ataka awaadhibu kwa kupitia mali zao na kutumia watoto wao. Watazhaqa anfusahum, au zitoke nafsi zao, azing'oe nafsi zao. Wahum kafirun, hali ni makafiri kwa sababu ya mali zao na watoto wao. Wasikubabaishe, wasikubabaishe. Kwa yule atakaye kwenda kinyume na maneno haya, ajue hapa duniani Allah ni Rahman, ataendelea kumpa, atamkunjulia, atamsaidia kwa kila kitu, lakini ajue kwamba Allah huyu huyu ni Rahim. Siku ya Kiyama atakaowapa rehma zake, atakaowapa mambo yake watakuwa ni wachache. Pamoja na kwamba wenyewe huwa wanajidanganya kidogo, hujipa moyo, wasema nyota njema huonekana asubuhi. Ilivyokuwa mimi ni tajiri hapa, we usinitanie bwana, na huko nitakuwa tajiri tu. Haiwezekani hapa niwe tajiri alafu huko nisiende kuwa tajiri. Ndio fikra zetu. Nyota njema yaonekana asubuhi. Yule jamaa si ndio alimwambia mwenziwe? Au mmesahau? Alimwambia yule jamaa, wadakhala jannatahu wa dhalimu li nafsihi, au sio? Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Kaingia kwenye shamba lake, shamba limenona, kila kitu kimo kwenye shamba. Unataka ulale kwenye shamba safi kabisa. Kwa wale wakulima. Kwa wengine nikisema ulale kwenye shamba anashangaa, Utalalaje kwenye shamba? Shekhe wangu, shamba lilikuwa limenawiri vizuri kama la muhogo, kama la nini, lilikuwa limenawiri vizuri kisha limegwaziwa vizuri, unatamani kulala mle ndani. Sisi tumekaa Pemba, tumezaliwa Pemba, tumelelewa Pemba. Kwa hiyo shamba lile linaona, lamwambia usinitanie bwana, ma adhunu antabida hadhi, hivi vitu hivi ndio watakanambia kwamba vitakwisha hivi hivi. Usinitanie, hamna, haivishi bwana, havishi. Na hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Ukishakusanya sana, na ndio maana tunakuwa hatutosheki kwenye kukusanya. Ili unakusanya ili visimalize. Ukishakusanya sana unakaa ukavitizama ukasema kwa hapa au sini hapa hivi havishi. Anaandika unlimited. Au si Unlimited maana yake nini? Hafilisiki. Wako watu wanafikia stage hiyo, Kwamba yeye ni unlimited. Wengine wanaandika kajisifu alafu akaandika limited, lakini wengine wanasema unlimited. Hakuna kufilisika, kuna mwisho kwenye mali yangu hii, haimalizi. Na huyu jamaa naye alimwambia mwenziwe, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, hivi bwana usinitanie hivi, havimalizi hata siku moja. Mimi naona hapa maisha yangu yako vizuri tu kabisa, wala sina wasiwasi wowote ule. Huku kufa huku wanaume naona wanakufa wabovu wabovu tu. Mtoto mchanga anakufa, haiwezekani. Wanakufa wabovu wabovu, hawana lishe. Kiwa ana lishe saufi bwana we, hata siku moja. Na ukitizama unaona kweli yaelekea elekea kidogo, ukijidanganya danganya. Na akifa mtu unauliza, kwani alipata kuugua kidogo eh? Ah, alikuwa na pressure. Ah, ndo maana. Sasa ukijitazama wewe huna pressure, unajua mimi sifi, maana sina pressure. Unajiona wewe hufi maana pressure wewe huna. Sasa mambo hayo tena mambo ya kutishana tishana kwenye kiyama na nini na nini. Ah, hamna bwana. Wama adhunnu sa'ata qa'iman, wala sifikiri kama kuna kiyama. Mwadudanganya tu, kuna kiyama chochote. Lakini akajiwekea na hakiba Kasema inawezekana kuwa kiko tukarudishwa kweli kwa kurudishwa, lakini hata nikarudishwa, wala iruditu ila rabbi la ajidanna khairan munqalaban, nitakuta kheri zimeni sina nazo hapa sasa hivi, na huko nikifika zipo tu. Tunajidanganya hivyo. Acha kujidanganya hivyo. Ukipewa hapa na umekwenda kinyume na taratibu kama hizi hapa, jua kwamba Allah ni Rahman, ataendelea kukupa kwa sababu ni Rahman. Hilo jina linaendelea kufanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Lakini jua kwamba Allah ni Rahim, siku ukikutana naye madhali umekwenda kinyume na maneno haya hapa. Maneno gani? Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa hu. Ukaenda kinyume nayo haya, wa ilahukum, mpangaji wenu wa ibada, mpangaji wenu wa taratibu za ibada, mpangaji wenu wa sharia na hukumu, mpangaji wenu wa taratibu za maisha, ilahun wahidun, ni mpangaji mmoja tu. La ilaha, hakuna mpangaji yoyote anayefaa kupanga vitu hivyo, illa hu, isipokuwa yeye. Na asome asomavyo, na atembee atembeavyo, na astaarabike astaarabikavyo. Hana uwezo, hana akili mwanadamu ya kupanga vitu hivi, hana. Sasa ukienda kinyume nayo haya, ukatafuta wengine wakakupangia hivyo vitu, basi Rahman, Allah ni Rahman, ataendelea kukupa tu kwa sababu yeye ni Rahman. Lakini jua yeye ni Rahim. Ukaenda kinyume na vitu hivi, ukatafuta wengine wakakupangia vitu hivi, yeye hakuachi, hakuachi, lazima akuchome. Asemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi shay'an, Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Na kumshirikisha Allah ni vitu hivi alivyovitaja hapa, ukaenda ukapangiwa na wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, akasema tena Allah, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, amejishuhudia mwenyewe. Wanaompinga na waendelee kumpinga, wanaomkataa na waendelee kumkataa, mwenyewe anajishuhudia. Vipi anajishuhudia? Annahu la ilaha illa hu, hakuna mpangaji wa vitu hivyo isipokuwa yeye tu. Wal malaikatu, na malaika wanashuhudia hivyo kwamba hakuna mpangaji wa vitu hivyo isipokuwa yeye tu. Na malaika wanakasirika watu wakiona wanajipangia wenyewe vitu vyao na wako tayari kwenda kuwaangamiza, na wamewaangamiza wengi. Watu wa Nuhu wameangamizwa kwa sababu ya kuacha vitu hivi. Watu wa Saleh wameangamizwa kwa sababu ya kuenda kinyume na maneno haya. Watu wa Ibrahimu wameangamizwa kwa sababu ya kwenda kinyume na maneno haya. Watu wa Lutu wameangamizwa kwa sababu ya kwenda kinyume na maneno haya. Hakuna watu walioangamizwa kwa sababu ya dhambi nyingine yoyote isipokuwa kwenda kinyume na maneno haya. Yepi? Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa hu. Haya maneno haya ndiyo maneno yanayogombanisha watawala na watawaliwa. Maneno haya ndio yanayogombanisha mitume na wanaowaongoza. Maneno haya ndio yanayogombanisha kila mtu na aliyemkalia juu. Maneno haya mitume wote wamepambana na watu kwa sababu ya maneno haya.
Wao wanataka mpangaji awe Allah, wao wanataka wapangaji wawe wao. Wako waliouliwa akina Zakaria, wako waliofukuzwa akina Musa na Muhammadi, na wako waliofanikiwa kuzipindua nchi hizo wakatawala wao kitaratibu kama anavyotaka Allah, akina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wanashuhudia hivyo kwamba Allah ndo mpangaji wa kila kitu. Wa ulul ilmi, na wenye elimu na wao wanalishuhudia hilo na wanalikubali hilo, wanalijua hilo wenye elimu. Na ndiyo maana Allah akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, watakao muogopa Allah ni wale wenye elimu. Sisi tukatoa tafsiri kwamba si kweli wenye elimu ndo kuni, ndo hao wenye elimu wakorofi. Hii siyo tafsiri yake kwamba eti wenye elimu hawakosei kwa kuwa Allah akasema maneno hayo, siyo tafsiri yake. Aliyekuwa hakosei hakuna hata mmoja. Aliyekuwa hakosei ni Allah tu peke yake, huyo ndo hakosei. Waliobakia wote wanakosea na wanakosolewa na wanawekwa sawa. Hata mtume alikuwa anakosea, anakosolewa, anawekwa sawa. Inshallah. Shahida Allahu, ameshuhudia Allah, annahu la ilaha illa hu, kwamba hakuna anayepasa kuwa kupanga ibada, kupanga hivyo vitu isipokuwa yeye. Wal malaikatu, na malaika na wao wameshuhudia hilo. Wa ulul ilmi, na wale wenye elimu wameshuhudia hilo, wanalijua hilo na wanalijua kwa kulisoma. Malaika wanalijua kwa kusomeshwa, Allah analijua kwa elimu yake, na wenye elimu wanalijua kwa kulisoma, wanajua hivyo. Allah aliposema kwamba innama yakhsha Allah min ibadihi almuttaqin, min ibadihi alulama, maana yake ni kwamba watakaofanya amali kwa usahihi ni wale wenye elimu, watakaomcha Allah takwa iliyokuwa sahihi ni wenye elimu. Ukiwa huna elimu unaweza ukafanya jambo ukaliona kwamba jambo hili kwa kweli ni ucha Mungu, tena hapa ndo hasani ni mcha Mungu, kumbe vile umekosea takwa na wewe mashariki na magharibi. Tunahitajika tukae chini tujifundishe takwa sahihi ni ipi, sio kufanya tu kimazoea mazoea. Ukiwa huna elimu sahihi, hata na takwa yako haitakuwa sahihi. Tunashuhudia kisa kila siku ninakuwa ninakitoa. Jamaa yule kaua watu kaua 99 watu. Kaenda kwa ustadhi auliza, jamani, mwenye elimu ni nani hapa? Nataka nimuulize maswali. Kwa kuwa watu wanamuona ustadhi kila siku avaa kilemba, abeba vitabu, enda msikitini, hatoki msikitini, avaa kanzu, wakaona ndo huyu ndo ustadhi, wakampeleka. Alipofika akamuuliza, akamwambia ndo wewe uliyeua? Akamwambia eh. Watu 99. Kwa haraka haraka, kama huna elimu unamchukuliaje mtu huyu? Sisi leo umesikia mtu amefanya kosa moja, unamtoa kwenye Uislamu, unamtia jahannam, kisha unamkomelea. Hizi ndo elimu zetu za sasa. Haya, kosa lake nini? Kasoma hadithi dhaifu. Ati kwa sababu kasoma hadithi dhaifu, wamtoa kwenye Uislamu, wamtoa kwenye sunna, na watayarisha mada na khutba za Ijumaa. Waweza ukampiga radi mwezi nzima, wapiga radi mtu mmoja, tutauana kwa radi. Tusubiri angalau wakati wa masika, radi zikiwa na mvua huwa haijambo kidogo, lakini radi na jua kali tutauana mashekhe. Ndivyo tulivyo, ndio elimu zetu. Sasa huyu kaua 99, ndio elimu za sasa hizo. Mtu anakataa kitabu kizima, Au volumes, pengine kitabu kina volumes 3 4, kama Fiqh Sunna tunaisoma jana. Kuna watu hawaitaki. Ukiuliza nini? Said Sabiq kaandika hadithi dhaifu, sisome kitabu hicho, hakifai, tia moto. Hey. Jamani, ukitizama mtu anajiona kwamba ndio nimepatia mimi mcha Mungu sana, sitaki mambo ya udhaifu dhaifu, mimi nataka sahihi tu. Mcha Mungu kuliko watu wote, kuliko yakuna. Je, takwa yake hii sahihi? Huyu kaua watu 99, kapelekwa kwa ustadhi, ustadhi akamuuliza, ndio wewe uliua watu 99? Amwambia eh. Alimtizama ustadhi kwa ucha Mungu ulivyomchemka, akaona ama huyu mtu mbaya, hasamehewi huyu. Ambia toka toka, usije ukaangamizwa hapa na sie pamoja. Wewe usamehewi bwana, motoni milele. Akamwambia basi bora na wewe nikumalize. Akamaliza, akawamia. Au kuna mtu hakijui kisa hiki? Hakuna. Lakini tunasimulia visa. Allah anasema faksusul qasasa, hebu simulia hivi visa ili wapate kufanyaje watu kutafakari, wapate kuchuma elimu zilizokuwemo kwenye hivi visa. Si hatuchumi, twasoma tunaacha humo, kwa sababu hata ukitumia akili tu kwa mtu kama huyu amekujia wewe kukuuliza, kasha watu 99, hataki akili tu, watakiwa ufanye taratibu hata za kumwambia uongo atoke ende zake, asije kuwa na wewe. Ndio maana yake. Mwambie hata uongo, mwambie subiri kwanza, kutu imenibana, ngoja nende nikajisaidia, utoke kwa mlango wa nyuma, tafuta ende pahali uende. Huyu ananuka damu. Lakini ustadhi kwa uchamungu wake ulivyokuwa umempana, anajua kuua na kuua, na kweli kuua jambo kubwa, kasha watu 99. Ustadhi fatwa yake ikamdhuru mpaka yeye mwenyewe. Na ndivyo ilivyo sasa hivi mazingira yetu, twatoa fatwa, halafu fatwa zile zinageuka zinatudhuru mpaka sisi wenyewe. Wenyewe zinatudhuru fatwa zetu wenyewe. Mwingine anaweza katangaza wazi akasema taasisi ukafiri, kutangaza kuandika taasisi ukafiri, sijui mubtadiina, sijui nani, sijui wote ni ukafiri, sijui ya mambo ya nini, sijui kuja kusajili mambo ya msikiti, kufanya serikali serikalini ukafiri. Mwisho wa siku aonekana na yeye yumo afanya kasajili na msikiti. Mwisho wa siku aonekana na yeye ana taasisi. Mara sasa shehe vipi? Dharura. Adharura ya ummu, dharura huwa inaenea, haikai kwako tu. Kwa hiyo fatwa zinakwenda zinatudhuru sisi wenyewe. Ustadhi akauliwa, kisha jamaa akaona pamoja na kuuamia nataka nitubie bado. Akauliza tena kwa mwingine, nishauamia sasa, vipi shekhe natubia? Akamwambia, kwani nani anayeweza kuzuia kati ya mja na Mola wake wakati mja akitaka kutubia? Kuna mzuiaji anaweza kuzuia? Hakuna mzuiaji anaweza kuzuia. Mimi sisubutu kuambia usamehewi, ila ninachokiona tu, hii ardhi unayoishi si ardhi nzuri, hebu hama, nenda kwenye ardhi nyingine. Unaona watu wenye hekima na elimu, huo ndo ucha Mungu sahihi. Pamoja na kwamba kuua ni jambo kubwa, na kashaua 100, tena 100 hiyo akiwemo na ustadhi, amwambia bora uhame, bora uhame. Na jamaa akakubali kuhama, kaenda zake mpaka njiani. Njiani kabla hajafika anakokwenda, mauti imemkuta. Malaika wanachokijua wao, mtu mkorofi, hajafanya amali yote, wanamshika kutaka kumtia adabu, kumwadhibu katika sakaratul maut. Wengine wanasema a, huyu ametubia. Allah kampeleka Jibril, akenda akatoa suluhu. Sikiliza na fatwa ya Jibril ya kielimu ya takwa iliyokuwa sahihi, awaambia pamoja na yote aliyoyafanya, lakini lengo lake ni kutubia. Pimeni atokako na anakokwenda, kutakako kuwa mbali, kutakako kuwa karibu, ndiyo mtu wa huko.